Nichukue nafasi hii kwanza kutoa taarifa ya utekelezaji, uwepo wa utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya utoaji wa chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto wote kuanzia umri 0 mpaka miaka 5. Na mkoa wa Dar es Salaam utatekeleza kampeni hii kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4. Ni kampeni ya kitaifa ambapo utekelezaji unaenda sambamba na utekelezaji wa kampeni hii katika mikoa yote 26 Tanzania bara na Zanzibar. Na tungependa kutoa tu elimu kwa umma kwamba ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi aina ya polio na unasababisha kupooza, lakini na kifo pia. Na virusi vya ugonjwa wa polio vinaingia mwilini aidha kwa kula au kwa kunywa chakula au maji ambayo yamechafuliwa na kinyesi. Na kinyesi cha binadamu kwa mtu ambaye ameambukizwa ugonjwa wa polio huwa vinabeba virusi vya polio. Na niseme pia kwamba ugonjwa wa polio hauna tiba, lazima wananchi wafahamu hilo. Lakini bahati nzuri kabisa ugonjwa huu endapo mtoto atapata chanjo, mtoto anakingwa kwa 100% dhidi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa polio. Lakini tu jamii kumbuke kwamba mtoto ambaye hajapata chanjo ni hatari kwa maisha yake, kwa maana kwamba anaweza akaambukizwa, lakini pia ni hatari kwa jamii ambayo inamzunguka kwa sababu anaweza pia kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunatoa rai kwamba watoto wote kuanzia umri wa 0 mpaka miaka 5 wapate chanjo. Na ugonjwa huu kwa taarifa tu ni kwamba kwa muda mrefu sasa umekuwa ni tishio, na nchi nyingi duniani, baadhi ya nchi duniani zimekuwa katika tishio zaidi. Lakini kwa nchi ya Tanzania wote mnafahamu kwamba mgonjwa wa mwisho alipatikana 1996. 1996. Na tarehe 17 Februari mwaka huu 2022, wote mtarejea kwamba kuna mgonjwa ambaye alithibitika kuwa na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa polio pale Malawi, Lilongwe, katika mji mkuu wa Malawi. Na sasa kwa tathmini ya Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia kwa tathmini ya Wizara ya Afya, baadhi ya nchi ambazo zilikuwa sasa katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa ni pamoja na nchi yetu ya Tanzania, na kwa maana hiyo pamoja na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama taifa tulianza ile awamu ya kwanza kwa ile mikoa minne, lakini awamu ya pili sasa ilijumuisha mikoa yote 26 na Tanzania Zanzibar. Sasa katika awamu ya pili mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilitekeleza kampeni hii pamoja na awamu ya tatu. Niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwamba katika awamu ile ya pili na ya tatu hali ya mwitikio wa wananchi, wazazi na walezi kujitokeza na kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata chanjo, tulivuka lengo, ilikuwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na hatukupata mashaka au taarifa ambazo zilikuwa za upotoshaji. Kwa kweli ni tofauti kabisa na tulivyoanza na chanjo ya Uviko 19. Katika chanjo ya polio ni chanjo ambayo mwitikio ni mkubwa, na wazazi na walezi haikuwashangaza kwa sababu katika utaratibu wa kawaida wa kupeleka watoto kliniki zetu wamekuwa wakipata hii chanjo na hakuna madhara yoyote. Sasa tunategemea kuwa na utoaji wa chanjo wa nyumba kwa nyumba, lakini pia kuna maeneo yale maalum ya shule, kuna vituo vya kutolea huduma za afya, chanjo itatolewa, na tutakuwa na wachanjaji wengi katika mkoa. Tutakuwa na wachanjaji zaidi ya 1950, na tumeongeza hii namba ili wananchi wengi, kwa sababu muda ule ambao umetengwa kwa ajili ya utoaji wa chanjo ni muda wa siku 4 tu. Kwa namba imekuwa kubwa ili tuweze kuwafikia watoto wengi kwa chanjo. Lakini tutakuwa na watunza kumbukumbu. Tungependa taarifa za wanaochanjwa lazima zirekodiwe vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na watunza kumbukumbu zaidi ya 1950, lakini ili wananchi watoto wapate chanjo lazima kuwe na hamasa. Kwa hiyo tutakuwa na wahamasishaji zaidi ya 2768 ili kuhakikisha kwamba watoto wote waliolengwa na zaidi wanapata chanjo. Na walengwa kwa maana ya idadi tumesema ni watoto kati ya 0 mpaka miaka 5, lakini tunategemea kuwafikia watoto 1,223,491.
Hao ni watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 ambao katika awamu hii ya mzunguko wa 4 tunategemea kuwafikia. Jiji la Dar es Salaam linabeba sehemu kubwa zaidi ya walengwa. Tunategemea kuwafikia watoto 360,859, lakini Kigamboni 45,559, Kinondoni 275,919, Temeke 331,521, Ubungo 209,633. Hii inafanya jumla ya watoto ambao tunatarajia kuwafikia kwa chanjo hii ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio kuwa ni 1,223,491. Na tuseme tu kwamba tutakuwa na ufuatiliaji, timu zetu za afya mkoa, lakini pamoja na timu za afya za halmashauri zitakuwa zinafanya ufuatiliaji pia wa hali ya uchanjaji. Lakini tungependa, kwa sababu katika utaratibu wa kawaida huwa tunafanya ufuatiliaji wa wahisiwa wa ugonjwa wa polio. Kwa hiyo ni shughuli ambayo pia katika kampeni hii tutafanya ufuatiliaji. Kwa watoto wote ambao wanaenda mpaka umri wa miaka 15 itakuwa tunapata taarifa zao. Je, kuna mtoto wote ambaye ni muhisiwa katika jamii? Je, ana zile dalili za kupooza tepetepe, tunasema acute flaccid paralysis? Kwa hiyo wote tutachukua taarifa zao na tutawarekodi pia. Lakini pia watoto ambao hawajapata kabisa chanjo, tunasema zero doses, nao ni hatari kupata magonjwa haya. Kwa hiyo nao tutapata taarifa zao na zitatusaidia sio tu kuboresha kwenye chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio, lakini hata chanjo nyingine zile ambazo tunazitoa katika utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi chanjo zitatolewa bila malipo. Kwa hiyo wananchi wasije kawa na wasiwasi kwamba nikienda kwenye kituo cha kutolea huduma au watoa huduma ya chanjo watakapopita nyumba kwa nyumba nitahitajika labda kutoa fedha. Hakuna fedha, ni chanjo ambazo zimeshagharamiwa. Tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wadau wa maendeleo kwa kugharamia. Kwa hiyo chanjo ni bure. Chanjo hizi ni salama kwa sababu zimekuwa zikiendelea kutolewa kwa watoto kwa muda wa miaka mingi na hazijaonyesha madhara ya aina yoyote na zina ufanisi wa kukinga dhidi ya ugonjwa hatari wa polio. Kwa hiyo mwisho kabisa nitoe rai, kama ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa katika ule mzunguko wa pili, wana Dar es Salaam waliitikia sana. Mzunguko wa tatu pia wajitokeze kwa wingi kwa kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri kati ya 0 mpaka miaka 5 wanapata hii chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa. Ni chanjo tu ya matone. Kuna wengine wanatuuliza, je, kipenda pale sio kwamba itakuwaje ni sindano au la? Ni matone tu. Na chanjo hii ina ufanisi mkubwa kinga kama tulivyosema. Na wananchi wengi, kitu ambacho tumejifunza katika mizunguko iliyopita ya kampeni, wanasubiria mpaka siku ya mwisho. Sasa tusisubiri mpaka siku ya mwisho. Tunaanza tu kesho kutwa tarehe 1. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka kilele tarehe 4. Niseme tu kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na unapompa mtoto chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio maana yake unamkinga. Unaweza tukatumia gharama nafuu zaidi, unaweza tukaokoa ulemavu mkubwa ambao ungeweza kupata watoto wengi, unaweza tukatumia fedha nyingi ambazo zinaweza zikahudumia madhara yanayotokana na ulemavu. Unaweza tukaokoa vifo vingi kuhakikisha kwamba kila mtoto ambaye anastahili kupata chanjo anapata chanjo. Asanteni sana.